Eva, nihakikishie huwezi kudondoka ukafa.
Juma, ujue unavyosema hivyo ndo unazidi.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, bwana leo na kukaribisha tena kwenye tamthilia bomba kabisa ambayo inakujia kwa jina la Jua Kali. Leo tunapata kumwona Eva akiwa amefika mjini na akiwa amekutana na mwamba ambaye sio mwingine tunamjua kwa jina la Juma. Mwamba huyu tunajua kwamba ni mtu wa utani utani sana. Leo tunaona kwamba akiwa amekaa na huzuni sana baada ya kuwa mambo yote yametokea ndani ya nyumba ya profesa. Leo tunaona Eva akiwa amefika na kumuuliza Juma, kwani watu wa ndani wako wapi? Lakini Juma inaonekana kwamba akimuuliza, je, nikikwambia hautashikwa na presha na hautazimia? Lakini Eva inaonekana kwamba akiwa anashangaa, kwani kuna nini kinachoendelea? Lakini Juma inaonekana kwamba anazidi kumsisitizia, mimi sitaki kukwambia, kama Bili hajakwambia mimi nikikwambia hautazimia. Lakini Eva alichomwambia, akamwambia kwamba mimi sijui chochote na wala sijaambiwa chochote. Lakini tunajua kwamba licha ya mambo yote, tunajua msababishaji wa yote ni mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Madam Simba, ambaye mama huyu inaonekana kwamba ametumwa kwenda kuiteketeza familia ya profesa. Lakini upande wa pili tunapata kuona Juma amemwambia mwanamama ambaye tunamjua kwa jina la Eva kinachoendelea, kwamba bibi ambaye tunajua kwamba ni bibi wa Ana, inaonekana kwamba ameambiwa kwamba bibi yule amefariki na hivi sasa wameelekea msibani kwenda kufanya mazishi. Lakini Eva baada ya kuwa ameambiwa hivyo alilia sana na kupata huzuni baada ya kuona kwamba mambo yamebadilika. Lakini yote ya yote tunajua kwamba msababishaji ni mamdogo. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona kwamba Eva naye kaingia katika huzuni nzito baada ya kuwa kaenda kijijini kwao na kurudi kukutana na mambo ambayo alikuwa hayajui. Je, unadhani itakuwa vipi? Lakini baada ya muda kidogo tunaona kwamba Eva amegeuka nyuma na mamdogo akiwa amefika. Je, unadhani itakuwa vipi? Maana tunaona kwamba Eva akiwa amemtolea macho mamdogo na kuona kwamba anamwangalia kwa hasira. Je, unadhani kuna nini katikati? Maana tunaona kwamba Eva akiwa amemtolea macho mamdogo na mamdogo baada ya kuwa amemwona Eva, tunaona kwamba ameshikwa na aibu na kuona kama mambo yataharibika. Je, unadhani Eva anaijua siri ipi? Maana tunaona kwamba akiwa anamwangalia kwa huzuni sana na mambo yakiwa sio mambo. Unadhani itakuwa vipi? Je, unadhani kwamba Eva atakuwa anaijua siri ya mamdogo au mamdogo kuna kitu gani ambacho anatuficha? Maana tunaona akiwa na huzuni na naye anajifanya kama elewe na akiwa na aibu. Lakini tukija tena katika upande wa pili tunaona kwamba Eva anazidi kumtolea macho na kuonyesha kwamba kama kuna kitu anatuficha ambacho watu wengi hatukijui. Unadhani itakuwa vipi katika series hii bomba kabisa ambayo inakujia kwa Jua Kali, ambayo tunaona kwamba mamdogo ambaye tunajua ndiyo msababishaji wa yote aliyeweza kumuua bibi yule. Unadhani itakuwa vipi kama siri hiyo itakuja kugundulika? Lakini tukirudi katika upande wa pili, Juma naye imebidi akae na kuangalia watu hao, kwani kuna nini ambacho wanamficha, maana naye anashindwa kuelewa afanye nini. Bwana, kama wewe ni mpenzi na mdau, usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia video zangu kila nitakapokuwa nimeziupload. Na hapo ndipo pia niseme asante sana kwa wale wote ambao wanaendelea kunisapoti. Asante.